Jeremy the Lioness Voice na hii ni Kasi Media na hapa niko na Balozi Ben Pol wa Digit It. Bwana Ben Pol, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Ah, ni salama. Hongera zako.
Asante sana na nashukuru sana kukuona, nimefurahi, tunashukuru sana kwa support bwana.
Asante pia.
Shukrani.
Umeweza kupata ubalozi na ulikuwa balozi, lakini leo umeenda kupokea mabalozi wenzako. Na hiki kitu kuwa balozi wa usafi kwenye nchi yetu ya Tanzania, kidogo wananchi hawajaweza kupiga kipaumbele. Wewe kama balozi umejiandaa mazingira?
Mimi nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu kidogo toka mwaka 2017 nimekuwa nikishiriki kampeni mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali na Just Dig It ya kutoka Uholanzi pamoja na Lead Foundation ya Dodoma. Nimekuwa nikifanya nao kazi tangia mwaka 2019 na mwaka jana nikaapishwa rasmi kama balozi. Mwaka huu pia mabalozi wapya Joh Makini, Christina Shusho na Frida Amani pia nao wameapishwa, tumeapishwa tena pamoja na tumezindua pia wimbo ambao unaitwa Kijanisha ambao sasa hivi utakuwa unapatikana kwenye mitandao yote. Na mimi lengo langu ama mategemeo yangu ni kutumia platform zote za kwangu kuhamasisha na kutuma jumbe mbalimbali na kuelekeza watu techniques na njia bora za kurudisha ardhi ya kijani na kukijanisha Tanzania. Na kwa kufanya hivyo itasaidia sana kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi tunalalamika jua limekuwa kali, saa 3 asubuhi jua linachoma, umeona, alafu pia mvua zimekuwa hazieleweki, mifugo inakufa, tunasikia huko, unaona. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinatokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo msingi wake kabisa ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo mimi nimesema kwamba okay, mimi ni msanii na mafanikio kwenye muziki na jina kubwa, kwa nini nisitumie nafasi yangu kutuma ujumbe kuhamasisha masuala ya uhifadhi wa mazingira? Ndio maana nimeamua kukopesha ama kuazima sauti yangu kwenye kampeni hii. Yeah.
Je, mna mpango wa kuanza kutoa darasa, kufanya darasa labda kuwaelimisha zaidi kwa wale ambao wanatamani kuwaelimisha na wananchi wenzao kuhusiana na jambo la kutunza mazingira?
Tayari vitu vinafanyika Dodoma pale tayari kuna, kwa sababu unajua hatuwezi kuanza pamoja boom nchi nzima. Dodoma, Arusha, Singida tayari tuko tunaendelea na tayari tumeweza kuotesha miti zaidi ya milioni 9,600,000 na zaidi. Umeona? Hivyo hivyo tunaendelea polepole mpaka tutafika Tanzania nzima. Na kwa sehemu kama Dodoma tayari kuna jumuiya za wakulima, umeona, ambazo tunashirikiana nazo, unaona. Na movement ni kubwa na itaenda mpaka maeneo mengine. Kwa hivyo tumeanza na tunaendelea polepole. I hope itafika na I hope pia kupitia media kama hivi mtatusaidia watu wengi zaidi waweze kujoin your movement, na vile vile pia kupitia platforms mbalimbali kama Instagram, Facebook, YouTube, zipo mbinu na footages na material mbalimbali ambazo zinaelekeza njia sahihi, njia asilia za kurudisha ardhi ya kijani. Kwa hiyo hizo zote ni sehemu ambazo watu wanaweza kuangalia tukashirikiana kwa pamoja.
Okay, swali la mwisho, tumeona tamasha ya Sugu ameweza kulifanya na ni tamasha la kwanza ambao ameweza kumkaribisha mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kuhudhuria. Wewe kwa upande wako unaona tamasha hili limekuwa chachu kiasi gani kwenye upande wa Bongo Flava na Hip Hop?
Tamasha hili limeleta, yani naweza kusema Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametugonga muhuri vizuri sana tasnia yetu kwamba ni kazi ambayo ina level hiyo ya urasmi. Kwa hiyo niseme tu nakushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha na kutupa stamp hiyo ya kwamba tunaweza kualika taasisi kubwa kama rais, na naamini pia itafungua opportunities nyingi zaidi kwenye tasnia yetu, kwa sababu ni jambo la kwanza haijawahi kutokea kwenye historia ya muziki tamasha kuandaliwa na msanii na kuwa na ugeni rasmi wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naamini ni mwanzo mzuri na tunaenda vizuri.
Yeah.
Asante sana.
Shukran sana.
Okay, bwana, nilikuwa na Ben Pol hapa ambaye ni balozi wa Digit na ameweza kuongea mengi kuhusiana na jinsi gani anaenda kuibadilisha Tanzania na kuwa kwenye Green City we Green City. Mimi ni German the Lioness Voice na hii ni Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Behind the camera ni jirani, jirani underscore jirani au Shebi Breezy. I'm out like this.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!